Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa njema ambayo huwa tunaenda mbele za Bwana kwa moyo wa kushukuru, tukiwa na shukrani kwa Mungu wetu kwa ajili ya wiki nzima. Nitasoma kwanza katika kitabu cha Zaburi sura ya 138 mstari wa kwanza. Biblia inasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Mstari wa pili anasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile nilivyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Ulinifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Tunaona maandiko yanaeleza ya kwamba nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, nitalitukuza jina lako, maana siku niliyokuita uliniitikia kwa kunitia nguvu. Na tunajua kabisa ya kwamba ndani ya wiki hii kuna nyakati nyingi ambazo tuliliitia jina la Bwana, lakini Bwana ametuonekania kwa kututia nguvu, na tumetiwa nguvu kwenye maeneo mengi sana. Yapo maeneo ambayo Bwana ametutia nguvu tuliyoyaona kabisa ya kwamba kama sio Bwana aliyekuwa upande wetu basi tungeaibika, lakini Mungu ametutia nguvu. Lakini yapo mambo mengi ambayo hatujayaona, hayo ni mengi zaidi ambayo Mungu ametupigania wiki nzima hii. Yaani unapoona umefika wiki hii na kumaliza wiki, kulikuwa kuna mambo mengi kweli kweli, kulikuwa kuna misukosuko mingi sana ambayo Bwana amekulinda, Bwana amekutetea. Mimi ninajua ni kwa namna gani Bwana ananitetea. Ninajua ni kwa namna gani Bwana anakutetea. Kwa tunapoenda mbele za Bwana kwa kumshukuru Mungu, tunajua ametukinga na ajali nyingi sana, ametukinga na dhoruba nyingi sana. Kama sio Bwana aliyekuwa upande wetu, mimi na wewe leo tuseme, kama sio Mungu aliyetupigania, wiki nzima hii imeisha kwa furaha, imeisha kwa amani. Kama sio yeye aliyekuwa upande wetu, mimi na wewe tuongee leo. Kuna nyakati ambazo unaweza kuwa unapita katika magumu mengi, lakini kuna nyakati ambazo unaona kabisa ya kwamba ni mkono wa Bwana. Na ndio maana Biblia inaeleza kwa habari ya shukrani, anasema yeye anayenishukuru ndiye anayenitukuza, naye anaye autengenezaye mwenendo wake wa baadaye. Mungu anafurahishwa na moyo wa shukrani. Unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, ndio unamtukuza Mungu na unautengeneza mwenendo wa baadaye. Yale mambo yote ambayo Mungu umemwomba akayajibu, unaenda nayo kwa shukrani. Lakini yapo ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yako, amekupa afya, amekupa neema. Kuna watu ambao wamepitia magumu kuliko wewe unavyodhani, lakini Mungu amekupa wewe neema, na inabidi twende mbele za Bwana kumwambia Mungu asante kwa hii neema. Maana Biblia inasema hayo ni mapenzi ya Mungu kwa watu wake. Anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu, kwamba ni mapenzi ya Mungu kwa watu wake, kwamba waende kwa moyo wa kushukuru, waende wakimwambia Bwana, tunalikabili hekalu lako, tunakabili madhabahu yako, tunaenda katika kiti chako cha enzi, tunasema asante. Roho Bwana, tutie nguvu, tuendelee kumshukuru Mungu wetu kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda. Kama si wewe Bwana uliyekuwa upande wetu, kama sio wewe Bwana uliyetulinda, kama sio wewe Bwana uliyeiondoa aibu yetu, basi mimi na watu wangu tuseme Mungu amepindua meza nyingi sana za uharibifu. Unajua, unaposoma maandiko unaona Biblia inaeleza ya kwamba Mungu ataandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Kuna meza nyingi sana Mungu ameziandaa pasipo sikujua. Kuna namna adui alikuja kwa njia moja, lakini ameondoka mbele yetu kwa njia saba pasipo sikujua.
Tulipolala adui alitamani atupitilizishe huko huko, atuondoe huko huko, lakini Bwana akatuamsha salama wiki nzima. Tumeuona mkono wa Bwana na ataendelea kutuamsha endapo tutakuwa watu wa kushukuru. Tutaendelea kutiwa nguvu endapo tutakuwa ni watu wa kushukuru. Tutateguliwa mitego na nguvu za giza endapo tutakuwa ni watu wa kushukuru. Mungu anataka kuona ni wangapi wanaorudi kumshukuru yeye. Tunaona kabisa Mungu alivyowaponya wale wakoma 10, halafu mmoja akarudi, Mungu akawadai, wako wapi kenda waliopona? Waliopona ni 10, uliyekuja kushukuru ni mmoja, wako wapi kenda? Nini maana yake? Mungu anawadai wote ambao amewatendea kutaka kwenda mbele zake na shukrani. Hata mimi na wewe tunadaiwa. Mungu anataka twende kwa moyo wa shukrani. Na ndio maana Yesu akamwambia yule Msamaria aliyekuja kushukuru, akamwambia we nenda, imani yako imekuponya. Nini maana yake? Kuna watu walipoteza miujiza yao, kuna watu walirudi kwenye ukoma wao. Nini maana yake? Unapoenda mbele za Bwana kwa kumshukuru, kuna mambo ambayo Bwana anayaweka muhuri kwamba hayatarudi tena kwako. Lakini usipoenda kwa kushukuru, kuna vitu unaanza kuona unavipoteza. Ukiona unaanza kuumwa ghafla, uliza, ulishukuru kwa afya wiki iliyopita? Kama ulishukuru kwa afya wiki iliyopita, ni asilimia nyingi zaidi ya 100 za Bwana kulinda hiyo afya yako. Unapoenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu kwa kitu ambacho hauna, uwe una hakika utakipata. Maana hata Yesu mwenyewe alikuwa akienda akishukuru vitu ambavyo alivyokuwa anavihitaji. Ni kitu gani unakihitaji kwenye maisha yako cha dharura? Nendeni malangoni kwake kwa kushukuru. Tutaingia kwenye malango ya Bwana kwa kushukuru. Tutamwambia Bwana asante. Usiwe miongoni mwa wale ambao watakuwa wanaishi pasipo kujali ya kwamba ni Mungu ametenda. Usiwe miongoni mwa wale kenda ambao wataulizwa wako wapi. Wale kenda yamkini wamejisahau kama walitendewa, na wewe usiwe miongoni mwa watu watakaojisahau kwamba wametendewa. Unaweza ukawalaumu wale kenda ukaambia kwa nini hawakurudi kushukuru? Yamkini hata wewe kuna mambo mengi haujarudi kushukuru. Yamkini hata wewe umejisahau ya kwamba hata uhai huo unabidi uende ukashukuru leo. Umejisahau ya kwamba hata amani ulio nayo inabidi uende ukashukuru leo. Umejisahau ya kwamba hata hayo mapito unayoyapitia inabidi uende ukashukuru, kwa maana kuna watu wamepitia magumu kuliko wewe. Wewe ni wa afadhali, unaenda kwenda kushukuru, unatengeneza mwenendo wako wa baadaye. Unaweza ukawalaumu wale kenda ukasema kwa nini hawakurudi kwa Yesu kushukuru, lakini angalia ni kwa namna gani watu wanaweza wakajisahau. Hata mimi na wewe tunaweza tukajisahau, tukashindwa kwenda kumshukuru Bwana. Tusiwe miongoni mwa wale kenda, tuwe katikati ya wale mmoja aliyeenda kumshukuru Yesu. Na leo tutaenda mbele za Bwana, tutamwambia Bwana Yesu asante, tunakushukuru Bwana Yesu, umetuponya, umetulinda na ajali mbalimbali, umetusaidia. Tutaenda mbele za Bwana, tutamwambia Mungu, kama si wewe uliyekuwa upande wetu, mimi na watu wangu tuongee leo. Tutazishika sadaka za shukrani, tutamwendea Bwana madhabahuni pake tukizibeba sadaka na tukamwambia Bwana, angalia ubora wa sadaka tunazozitoa ndio ukubwa wa shukrani zetu kwako. Utaenda kumwachilia Mungu kwa sadaka. Usiwe miongoni mwa watu ambao wachache ambao hawataenda kumshukuru Bwana. Usiwe miongoni mwa wale watu ambao hawataenda mbele za Bwana kwa sadaka. Chochote ambacho Mungu amekubariki, kitumie hicho kumwambia Bwana asante. Chochote alichokubariki, usiseme hiki ni kidogo. Chochote kama umebarikiwa kwa kidogo, hicho hicho kidogo nenda nacho kumwambia Bwana, tumia hicho kumwambia Bwana asante. Kama umebarikiwa kwa kikubwa, usiende na kidogo, beba kilicho kikubwa kwa moyo wa kumfurahia Mungu. Utafungua milango mikubwa zaidi. Milango mikubwa iko mikononi mwetu. Uwezo wa kufungua milango uko kwetu. Mungu yeye anafungua sawa sawa na vile ambavyo tumeamua kumtolea na kumwamini yeye. Unachomtolea kilicho bora ni njia ya kumwamini Bwana kwamba anaweza kukupa kilicho bora zaidi. Unapomtolea kilicho dhaifu ni njia ya kutokumwamini Bwana kwamba kupitia hicho anaweza kukubariki zaidi. Kwa hiyo tutaenda mbele za Bwana, hatutaenda mikono mitupu kumshukuru yeye. Tutaenda na sadaka zilizobeba moyo, tutaenda na hazina, tutaenda na hazina zetu kwa Bwana. Na usiwe miongoni mwa watu watakao kaa kimya na wakati Bwana ametenda. Mungu wangu akubariki sana. Nataka twende tukaombe.
Tutaka tu tukaombe. Kuna mtu mmoja anaweza akasema mimi Bwana hajatenda. Sikia, kwa sababu ya kile ulichotaka wewe atende, lakini yapo mambo mengi ambayo ameyatenda nje ya yale uliyokuwa unataka wewe, lakini Mungu akiyatenda ya kwake ni bora kuliko ya kwako. Mpango wa Mungu juu yetu ni mpango bora kuliko mipango yetu. Twende mbele za Bwana. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako kushukuru sana. Asante kwa Roho yako Mtakatifu aliyokuwa pamoja nasi wiki nzima, akituongoza na kutuepusha na uharibifu wote, akitutenga na ajali zote mabarabarani, ametutenga na uvamizi wote wa nguvu za giza, spiritual attacks. Ametupa neema Mungu aliye hai. Tunakushukuru sana Roho Bwana kwa vile ambavyo umetupa nguvu ya kutembea katika wiki ya ushindi, na hakika tumekuona Mungu wa kweli. Tunakuja mbele zako tukisema asante. Kama sio wewe Bwana uliokuwa upande wetu, uliyetutetea wiki nzima hii, mimi na watu wangu tuseme leo, Roho Bwana umetukinga na ajali mbalimbali. Zipo ajali za magari, lakini zipo ajali za kiroho ambazo shetani alizitegesha, lakini we Mungu umezitegua. Umetegua mitego ya adui na kuitupa mbali, nasi tupo salama. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tumebeba sadaka za shukrani na vinywa vilivyojaa mioyo ya shukrani. Mungu aliye hai, asante kwa maana umetupa neema. Roho Bwana, asante kwa maana haukuruhusu uharibifu kwetu, hukuruhusu magonjwa kwetu. Roho Bwana, ninaomba rehema na neema zako kwa ajili ya wale wagonjwa waliopo ICU. Roho Bwana, ninaomba uponyaji kwa ajili yao. Ninaomba uponyaji kwa ajili ya wagonjwa walio katika wodi za kawaida. Ninauliza uponyaji kwa ajili yao. Ninaomba vitanda vya magonjwa vikawaachie. Baba, ninaomba kwa ajili ya wagonjwa walio majumbani. Roho Bwana, ninaomba uponyaji kwa ajili yao. Lakini na sisi tunakuja kwa shukrani, kwa maana ulitupa uzima. Mungu aliye hai, asante kwa maana ulitupa afya. Mungu asante kwa maana haukuruhusu twende ICU, hauturuhusu twende kulazwa hospitali, wala haukuruhusu magonjwa hata tulipokuwa nyumbani. Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa shukrani, tukiomba kwa wale walio katika majaribu hayo, ukawatoe katika majaribu ya magonjwa. Baba, asante kwa ajili ya uzima ulioachilia ndani yetu. Tunajua hapo waliokufa wiki hii. Mungu aliye hai, umetupa neema ya kuwa hai. Roho Bwana, tunasema asante kwa maana tunapokuja na sadaka zetu za shukrani, unaenda kuutengeneza mwenendo wetu wa baadaye, ukatupe uhai tena wa wiki inayokuja, ukatupe furaha tena ya wiki inayokuja, ukatupe amani tena ya wiki inayokuja. Umetulindia watoto wetu, tunakushukuru Bwana. Umelinda bidhaa zetu katika biashara zetu, umelinda wateja wetu, tunakushukuru Bwana. Umefungua milango kwenye biashara zetu ambazo Mungu aliye hai, akili zetu hazikuwa na matunda ya yaliyotokea, bali ni wewe Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya mahali tulipoajiriwa, umetupa kibali, umeyakuza majina yetu mahali tunapofanya biashara, mahali tunapofanya kazi, umeyakuza majina yetu hata nyumbani kwetu, umeyakuza majina yetu hata kwa wenza wetu. Tunakushukuru Mungu aliye hai, tunasema asante kwa neema yako. Pokea sifa, heshima na utukufu, mfalme wa amani. Tunalibariki na kuliinua jina lako Mungu wetu. Tunayo sababu ya kuja mbele zako kwa shukrani siku ya leo ya Ijumaa. Tunayo sababu ya kuja mbele zako kushukuru kwa ajili ya watoto wetu. Tunakuja mbele zako kushukuru kwa ajili ya biashara zetu. Tunakuja mbele zako kushukuru kwa ajili ya afya zetu. Tunakuja mbele zako kushukuru kwa ajili ya kazi za mikono yetu. Tunakuja mbele zako kushukuru kwa ajili ya familia ulizotupa. Tunashukuru kwa ajili ya ndugu uliotupa. Tunasema asante e Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya mazingira na nyumba zetu. Asante kwa ajili ya kazi ambayo umeiachilia katikati yetu. Asante kwa ajili ya uponyaji ulioweka kwenye malango ya nyumba zetu. Tunakushukuru Mungu aliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana. Ninaomba Roho Bwana kwa ajili ya yule mmoja ambaye ameshikiliwa na uharibifu ndani yake, umpe nuru ya kushukuru ili uharibifu pate kumuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema, utaiachilia kwa Bwana sadaka ya shukrani katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 5778760, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.